Karibu, tunaendelea katika somo letu lile linalosema mambo ya kuzingatia ili ushinde katika vita iliyoko mbele yako. Tutasoma ile ile Mambo ya Nyakati wa Kwanza ile sura ya 5 na tutasoma ule mstari wa 20. Nitakwambia jambo la kuzingatia, jambo la kwanza la kuzingatia kabla hujaanza kupigana na adui aliyoko mbele yako, kabla hujaanza kupambana na chochote kinachotaka kukuzuia usifanikiwe, chochote kinachokuvuta, chochote kinachokuzuia, kabla hujaanza kupambana nacho. Sikiliza katika kitabu cha Mambo wa Nyakati wa Kwanza sura ya 5 na mstari ule wa 20, Biblia inasema hivi: wakapata msaada kwa nani? Kwa Mungu. Wakapata msaada juu yao hao ambao walikuwa wanapigana nao, wakapata msaada juu yao. Nao Waajiri, ambao hao Waajiri ndio walikuwa wanapambana na wana wa Israeli. Inasema nao Wahajiri walitiwa mikononi mwao, mwa kina nani? Mikononi mwa wana wa Israeli, na wote waliokuwa pamoja nao, yani wale Wayeturi, wale Wanodabu na Wafishi, wote walitia mikononi mwa wana wa Israeli, ambao hao walikuwa pamoja nao. Inasema ya kwamba nao kwa kuwa walimlingana Mungu pale vitani, naye akayatakabari maombi yao, kwa sababu walimtumaini yeye. Sikiliza hapa, tunaona hao watu wana wa Israeli kabla hawajaanza kupigana vita yao, kabla hawajaanza kupambana na wale Wayeturi na wale Wahajiri, Biblia inaeleza ya kwamba kwa sababu walimlingana Mungu pale vitani, kwa sababu walimlingana Mungu. Tunapozungumza kumlingana Mungu tuna maana gani? Tunasema hivi, kumlingana Mungu ni kupatana na Mungu au ni kuwa na mahusiano mazuri kati ya wewe na Mungu wako. Kutengeneza mahusiano yako mazuri na Mungu wako, huko ndiko kumlingana Mungu. Yaani wewe kuwa sawa mbele za Mungu, sio kuwa sawa kwamba uko sawa na Mungu. Yaani mahusiano yako yamekaa vizuri na Mungu wako, kwamba hapana kitu chochote kilicho kikwazo kati yako wewe na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu unapokuwa unamlingana Mungu, Mungu anashuka moja kwa moja kuja kukusaidia. Sasa sikiliza, sababu au jambo la msingi la kuzingatia kabla hujaingia kwenye vita iliyoko mbele yako, kabla